بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Tulimalizia katika darasa iliyopita kusoma nawasib al-mudhari' na tukasoma mifano ya i'rab ambayo alitaja الشارح جزاه الله خيرا. Na leo biidhnillah taala tutasoma jawazim al-mudhari'. قال المصنف رحمه الله تعالى: والجوازم 18، وهي لم ولما وألم وألم ولام الأمر والدعاء ولا في النهي والدعاء وإن وما ومن ومهما وإذما وأي ومتى وأيان وأين وأنى وحيثما وكيفما وإذا في الشعر خاصة. Haya ni maneno ya al-Imam al-Ajurrum rahimahullah. قال الشارح: الشرح: بعد أن فرغ المصنف رحمه الله من ذكر النواصب شرع في ذكر الجوازم. Baada ya kumaliza المصنف رحمه الله kutaja النواصب، yani nawasib المضارع, akaanza hapa kutaja aljawazim. والأصل في جزم الفعل أن يكون بالسكون. أصل katika jazm ya fi'l ni kuwa alama yake iwe nini? Ni sukun. Qala wayanuba anhu hadhfu an-nun fi al-af'al al-khamsa, na yaja kwa niaba ya sukun kuiondoa na kuifuta nun katika al-af'al al-khamsa, au yajulikana pia kama al-amthila al-khamsa. وحذف حرف العلة في الفعل المحتل الآخر, na pia kuiwacha na kuifuta harfu al-illa katika fi'l ambao ni mu'tal al-akhir. Mu'tal al-akhir ni kuwa mwisho wake ni imma ni alif ama ya au waw ama ya, yani harf min huruf al-illa. Wa huwa yujzamu idha sabaqahu ahadu al-adawat al-jazima, wa huwa ay al-mudari' yujzamu, yani jazm, idha sabaqahu ahadu al-adawat al-jazima, kiwa itatanguliwa na mojawapo katika adawat ambazo husababisha kuwa na jazm. Wa hiya ala qismain, na hizi adawat aljazm wanawavyuoni wa nahwu wamezigawanya kwa vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza, ma yajzimu fi'lan wahidan, ni kile kinachosababisha jazm katika kitendo kimoja peke yake. Kisha akataja wahiya lam walamma walamul amri wad-du'a wala fi nahi wad-du'a. Lam walamma walamul amri wad-du'a wala fi nahi wad-du'a. Kigawanyo cha pili, ma yajzimu fi'laini, ni ile inayosababisha jazm katika fi'li au vitendo viwili. Wa hiya albaqi, navyo ni vile vilivyobakia, yani mbali na lam na walam, lamma na lamu al-amri wad-du'a na la fi an-nahi wad-du'a.
Ukijua hivi vinne au hizi adawat nne, ujue zilizobakia yajzimu fi'lain. Hizi nne peke yake ndio yajzimu fi'lan wahidan. Zilizobakia utaondoa hizi nne, zilizobakia takuwa yajzimu fi'lain. Awalan, tuanze kuzungumzia kigawanyo cha kwanza, ma yajzimu fi'lan wahidan wa hiya lam, wa hiya harfu nafyin wa jazmin wa qalbin, نحو قوله تعالى لم يلد ولم يولد. لم يلد ولم يولد. Ukitizama lam yalid, yalid ni fi'l mudhari', lakini mwisho wake utakuta kuna sukun, na kilichosababisha sukun ni kuwa imetanguliwa na nini? Na lam. Pia walam yulad, lam ni harf atf, tuiwache kando. Lam yulad, neno yulad ni fi'l mudhari'. Tumejuaje kama ni fi'l mudhari'? Naam, kwa sababu ya ya imeanza na ya, na ya ni katika zile herufi ambazo huanzia fi'l mudhari', nazo za kusanywa katika neno anaitu. Tayeb, tunaona kuwa pia ina sukun kwa sababu imetanguliwa kabla yake na nini? Na lam. Walamma wa hiya harfu nafyin wa jazmin wa qalbin, nahu qawli ta'ala lamma yalhaqu bihim. Tizama neno yalhaqu ni fi'l mudari' majzumun bi lamma, kwa sababu imetanguliwa na lamma. Na hapa alama ya jazm itakuwa nini? Hadhfi nun. Kwa sababu gani? Ni katika al-af'al al-khamsa. Nafikiri iko wazi. Tayib, walamu al-amri wa hiya allati yutlabu biha al-fi'lu. Lam al-amr ni ile lam ambayo hutakwa mtu kufanya kitendo fulani. Nahu qawli ta'ala liyunfiq dhu sa'atin. Liyunfiq, hapa atakuwa afanya nini? Atoe yule mwenye ukunjufu. Tayib, ukitizama yunfiq utakuta ni fi'l mudhari' na mwisho ikaja sukun, sababu imetanguliwa na lamul amri, kwa sababu hapa kuna amri imekuja liyunfiq, na atoe, ameamrishwa kutoa. Watati liduai indama yakunu talabu min Allah. طيب, tofauti gani iko baina lamul amr na lamu dua? Hakuna tofauti katika ile tarkib, kuwa ni lam ni lam, lakini taadduban ma'a Allah subhanahu wa ta'ala hatuiti lamul amr, tuita lam ad-dua, lakini ni ile ile lamul amri. Hapa imebadilika katika jina kwa sababu ya adabu na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kusema watati lid-du'a indama yakunu at-talabu mimman min Allah. Nahu qawli ta'ala liyaqdi alayna rabbuk. Liyaqdi alayna rabbuk. Liyaqdi, hapa tuona yaqdi asli yake nini? Yaqdi, mwisho kuna harf illa ambayo ni ya, lakini kwa kuwa imetanguliwa na lamu dua, hapa tutasema lamu dua kwa sababu anayelengwa hapa ni Allah subhanahu wa ta'ala kuombwa. Hatuwezi kusema lamu al-amr sababu huwezi kumwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala, lamu dua. Fahimtum ya ikhwani? طيب, hapa ikawa ni majzum yaqdi, na alama ya jazmi yake nini? Hadhf harf al-illa. Fahimtum ya ikhwani? طيب, ولا الناهية وهي التي يطلب بها ترك الفعل. لا الناهية, kinachotakwa kwa yule anayeambiwa ni kuacha kile kitendo anachokifanya.
Nahu qawli ta'ala la tahzan, la tahzan. Ukiangalia neno tahzan ni fi'l mudhari' lakini majzum. Sababu ya kuwa majzum nini? Ni kutanguliwa na la annahiya, sababu hapa akatazwa kutokamana kuwa na nini? Na huzuni. Watati liduai, ikiwa anayetakwa kitendo kama hicho nani? Allah subhanahu wa ta'ala, tusema ni dua. Nahu qawli ta'ala rabbana la tuakhidhna, la tuakhidhna, rabbana la tuakhidhna. La tuakhidh hiyo nini? Ni fi'l mudhari' majzum, iko wazi, sio? Tayib, kwa sababu imetanguliwa kabla yake nini? Na la, la tuakhidhna. Na hapa imeitwa la, yani lidua, kwa sababu anaelekezewa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa heshima na Allah subhanahu wa ta'ala hatusemi la annahiya, tusema la ad-du'a. Ndio ukaona hapa hata al-Imam al-Ajurrum rahimahullah ta'ala asema walamu al-amri wad-du'a wala fi an-nahi wad-du'a. Sawa. طيب، ثانيا ما يجزم فعلين. الأول يسمى فعل الشرط، والثاني يسمى جواب الشرط وجزاءه. Kuna adawatu aljazm ambazo husababisha fi'il mbili zikawa zote ni majzum. Ile ya kwanza ikaitwa fi'il shart na kitendo cha pili ikaitwa nini? Jawab ash-shart wa jazaa. Wa hadhihi al-adawat hiya, na adawati hizi ni kama zifuatazo: in, wa ma, wa man, wa mahma, wa idhma, wa ayu, wa mata, wa ayyana, wa aina, wa anna, wa haythuma. Fa in nahu qawli ta'ala in yasha yudhhibkum. Tizama in yasha, yasha ni fi'l mudari', yudhhib kadhalika ni fi'l mudari', na zote mbili zina nini? Na sukun. Kwa nini? Kwa sababu imetanguliwa na in, na in husababisha fi'l ngapi? Mbili zikawa majzum. Na mfano huu ni katika zote zinazofuata, maelezo haya ni katika zote zinazofuata. Qala wama nahu qawli ta'ala wama taf'alu min khairin ya'lamhu Allah. Wama taf'alu, taf'alu fi'l naam mudari' majzum bima, sio? Na alama ya jazmi yake nini? Hadhf an-nun, kwa sababu ni katika al-amthila al-khamsa wal af'al khamsa. Tayib, ya'lamhu, ya'lam ni fi'l pia mudari' majzum bima. Sasa hii taf'alu itakuwa ni fi'l ash-shart, na ya'lam itakuwa nini? Jawabu ash-shart na jazaa. Umeelewa hapo sio? Tayib. ومن نحو قوله تعالى ومن يتق الله يجعل له مخرجا. ومن يتقي، يتقي فعل مضارع مجزوم بمن، علامة جزم yake nini? Hadhf harf al-illa ambayo ni ya, kwa sababu hii kasra ni alama kuwa ni ya. Yaj'al pia ni fi'l mudari' tena ya pili majzumun biman, ikiwa hii yaj'al nini? Ni jawab ash-shart, na yattaqi ni fi'l ash-shart. Mko na mimi sijui hapa? Mfano huu mmoja ukielewa yote utaelewa kwa mfumo huu.
Wa mahma nahwu qawlika mahma yuhawil almubtiluna tams alhaqiqati tadhhar. Mahma yuhawil, kwa nini hapa imetiwa haraka ya kasra? Iltiqa'i sakinaini. Kwa hivyo siku tatizo ukasema mbona hapa mahma baada yake imekuja yuhawili, kwa sababu mbele kuna nini? Kuna sukun. Mahma yuhawili almubtiluna tams alhaqiqati tadhhar. Kwa hivyo hapa fi'lu shart itakuwa nini? Yuhawil, na jawabu lake jawabu shart tadhhar. Fahimtum mwana ikhwani? Tayeb, muona zote mbili zina nini? Sukun. Pamoja na kuile kwanza muharrak na kasra ni kwa sababu iltiqai sakin, lakini asl ni majzum. Wa idh ma nahwu qawlika idh ma taqum aqum. Idh ma taqum, neno taqum ni fi'l mudhari' majzum bi idh ma, na hii itakuwa ni fi'l ash-shart. Aqum pia ni fi'l mudhari' majzum bi idh ma, ikiwa ni jawab ash-shart wa jazaa. Wa ayu nahwu qawlika ayu talibin yajtahid yataqaddam. Ayu talibin yajtahid yataqaddam. Tizama hapa yajtahid na yataqaddam. Yajtahid ni fi'l mudhari' majzum bi ay, ikiwa ni fi'l ash-shart, na yataqaddam ni jawab ash-shart, pia ni majzum, fi'l mudhari' majzum bi ay. طيب. ومتى نحو قولك متى يصلح قلبك تصلح جوارحك. Na hii pia nafikiri iko wazi, yasluh na tasluh. Yasluh fi'l shart, tasluh ni jawab ash-shart, na zote ni majzum bimadha? Bimata, fi'l mudhari. Wa ayyana نحو قولك أيانا تطع الله يعنك. أيانا تطع الله يعنك، neno تطع أصل yake ni تطع kwa sukun, fi'l mudhari' majzum bi ayyana, lakini ikawa na haraka ya kasra kwa sababu iltiqa as-sakinain, kumekutana sukun mbili, lazima moja itiwe haraka. Yu'in ni jawab ash-shart ambao ni majzum pia bi ayyana. Wa aina nahwu qawlika au nahwu qawli ta'ala aina ma takunu yudrikkumul maut. Yudrik na kabla yake takunu, sio takunu ni fi'l mudhari' majzum bi aina, na alama jazmi yake hapa nini? Hadhf an-nun. Na yudrik iko wazi hiyo jawab ash-shart. Wa anna nahu anna yajlis al-alim yuhtaram. Anna yajlis al-alim, yajlis fi'l mudhari' majzum bi anna wa hurrika iltiqa as-sakinain. Kuna sukun mbili hapa ndio maana ikatiwa kasra, lakini asli yake ni majzum. Na yuhtaram iko wazi, majzum ikiwa ni jawab ash-shart. Wa haythuma nahu haythuma tastaqim tuflih. Haythuma tastaqim tuflih. Tastaqim ikiwa ndio fi'l ash-shart, tuflih ni jawab ash-shart, na zote ni fi'l mudhari' majzum bimadha? Bihaythuma. وذكر المصنف في الجوازم كيفما نحو كيفما تفعل أفعل تبعا للكوفيين. Kaitaja kuwa kaifama ni mojawapo katika jawazim, kama kwa mfano kaifama taf'al af'al, akiwa afuata madhehebu ya al-kufiyin. Taf'al ikiwa ndiyo fi'l ash-shart na af'al ikiwa ndiyo jawab ash-shart. وقد يجزم بإذا في ضرورة الشعر.
Na hii ni katika shi'r khasa, si kila mahali. Kwa dharura ya shi'r, idha huenda ikasababisha nini? Jazm katika fi'l mudhari, bali husababisha jazm katika fi'l mudhari katika shi'r peke yake. Nahwu qawl ash-sha'ir عبد القيس. طيب، وإذا تصبك خصاصة فتجملي، إعراب yake وإذا الواو على حسب ما قبلها، وإذا اسم شرط جازم، تصبك فعل مضارع فعل الشرط مجزوم بإذا وعلامة جزمه السكون، والكاف ضمير متصل في محل نصب مفعول به، خصاصة فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة. فتجملي، الفاء رابطة لجواب الشرط، إلى فاء رابطة وفنغمان جواب الشرط. تجمل فعل أمر مبني على السكون وحرك بالكسر لأجل القافية، سويا قافية شعري. والفاعل ضمير مستتر وجوبا تقديره أنت، وجملة تجمل في محل جزم جواب الشرط. رأيتم جواب الشرط؟ جملة يا تجمل في محل جزم جواب الشرط. تمام يا أخي، والله تعالى أعلم. نكتفي بهذا القدر، والله أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وبارك الله فيك.